Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul a'izza. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena darsa zetu kama ilivyo ada, na tunatoa shukurani za dhati sana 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 kwa wale ambao wanatenga muda wao katika hali ya kufuatilia darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah kulipeni kheri fi dunia wal akhirah, baraka na rehma za Allah zikushukieni. Lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie huu muda mnaopoteza kwa kutumia kutizama darasa hizi muhimu za dini na mambo mbalimbali ya muhimu, wallahi hampotezi muda wenu, bali huu muda Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni kwa sababu ni khairi mnaoifanya. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ule muda wenu mnaoupoteza iwe ni sababu ya malipo katika mizani zenu siku ya Kiyama, Allahumma amin. Lakini wale pia ambao bado hawajasubscribe, insha Allah tunakuombeni muweze kusubscribe chaneli yetu hii pendwa ya Abuu Imran, ili tuendelee kukumiminieni mazuri zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala kwa muda sahihi biidhnillah. Naam, ndugu zangu katika iman, ukitaka kupata haiba, ukitaka kupata kuwa na muonekano, ukitaka kupata kuwa watu wakupende, watu ukubalike mbele za watu wa aina zote, au kazini kwako, au sehemu yoyote katika cheo chako, au katika sehemu yoyote ulipo, basi fuata huu utaratibu ambao ninakuelekeza ndugu yangu katika iman. Utafurahi mwenyewe na utajionea mwenyewe, na wallahi utashangaa maajabu yake. Unachotakiwa ndugu yangu katika iman, unachotakiwa ni utatafuta maji warda, maul warda, maji ya waridi kama utayapata insha Allah. Lakini kama ukiyakosa, tafuta miski, miski iliyokuwa original. Miski iliyokuwa original ni nzito, ni nzito hivi, sio zile nyepesi ambazo ziko zinauzwa bei rahisi, hapana. Ile miski original, tafuta ile miski kiasi katika kichupa chako, au ukikosa hiyo tafuta maji ya waridi. Ukishayapata haya, basi anza kusomea bismillahir rahmanir rahim mara 50. Kila unapomaliza bismillahir rahmanir rahim unapuliza katika ile miski yako au katika yale maji ya waridi. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, hakadha, kama hivi unapuliza. Unasoma hiyo bismillahir rahmanir rahim mara 50 na unapuliza katika ile miski yako au katika yale maji yako ya waridi. Lakini pia utasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 50 kadhalika. Utasomea hiyo na unapuliza mle mle. Lakini pia utasema aya ambayo ipo katika surati Taha. Utaisoma hii aya ambayo ipo ndani ya surati Taha, aya inayosema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Hii aya utaisoma mpaka mwisho wake hapa, wa alqaitu mahabbata, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Utaisoma mara 50, utaipuliza katika maji yako ya waridi yale, ama miski yako ile. Miski hapa inayotakiwa ni ile miski nyeupe ya maji, miski nyeupe ya maji, sio ukachukua miski ya unga, la, miski nyeupe ya maji. Naam, yani ile mafuta ya miski yale. Miski ya mafuta nyeupe, isiwe ile ya unga. Naam, baada ya hapo ukishasomea hiyo aya mara 50, hiyo aya iko katika surati Taha, aya nambari 39, surati Taha, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Utaisoma mara 50 katika maji yako yale ama katika miski yako. Kisha utasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam mara 50. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam mara 50. Kisha baada ya hapo ukishamaliza, ndugu yangu katika imani, kazi yako umeishaimaliza hiyo. Unachotakiwa sasa, kama ni yale mafuta yako ya miski umesomea, au kama ni maji ya waridi, utakuwa unajipaka, yani unajipaka usoni maji yako yale sabaha na asubuhi, wa masaa na usiku pia. Kama ni miski yako utakuwa unajipaka usoni asubuhi na usiku. Lakini pia unapaka na sehemu ya nywele, yani kichwa chako kile unajipaka, kama ni mafuta au kama ni maji ya waridi, utakuwa unafanya hivyo kila yaumin, kila siku. Wallahi satara alajaib, utaona ajabu, utaona watu wanakukubali, utakubalika, utapendwa, utakuwa na haiba.
Arrabbaniya biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, fajazakumullahu khair.